Mimi nasikia tu ndani niombe kwa habari ya fedha. Namuuliza Mungu, sasa fedha ni nini? Anambia muite huyo mtu, omba naye kwa habari ya fedha. Bwana pesa sana. Sasa anaweza akatupa mwanga kidogo, kwa nini Mungu anataka niombe naye kwa habari ya fedha. Hata mimi nataka fedha, lakini naambiwa niombe naye kwa habari ya fedha. Atatuambia kwa nini fedha? Eti kwa nini fedha?
Mwezi wa 10 mume wangu alifariki.
Alifariki, ndio.
Mume wangu alikuwa na watoto, walikuwa na familia zao.
Ndio. Ndio.
Pale nyumbani tuliishi kama wawili.
Ndio.
Ila alipofariki watoto waliniahidi watanipa pesa
Walikuahidi watoto watakupa pesa.
ya kuanzia maisha.
Ndio.
Sababu waliniambia nibaki pale nyumbani.
Ndio.
Sikuwa na amani ya kubaki pale.
Ndio.
Kwa sababu aliyenileta pale hayupo.
Ndio.
Ndio.
Bwana pesa sana. Naomba unisikilize vizuri. Nimesumbuka ndani, naambiwa niombe kwa habari ya fedha. Sasa namuuliza Mungu, hii fedha ni nini? Ananiambia mwite, uombe naye na umuulize, yeye mwenyewe atasema. Sasa ufafanuzi aliyoutoa ndio unaashiria kuona kwamba kila ambacho Mungu amezungumza na mimi ni reality. Biblia inasema yeye ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Huyu mama aliahidiwa. Sikiliza, tumejifunza kwa habari ya shambulizi. Na nikakwambia unapokuwa na picha fulani kwenye maisha yako, ya hatima yako, picha ya fedha, picha ya nyumba, picha ya kiwanja, picha ya ndoa, shetani huwa anaona anaanza kushambulia. Kweli ameahidiwa, lakini kuna shambulizi la wale walioahidi wasimpe. Sasa ndio maana leo amekuja, kwanza amejifunza asubuhi kwa habari, kumbe kwenye maisha yapo mashambulizi. Amekuwa mwaminifu, akasema jioni anarudi. Sasa jioni Mungu anataka kukamilisha naye kwamba kuwepo kwake hapa si kwa akili zake, ila ni Mungu alimleta ili akutane na huu uhitaji alio nao. Manake waliomwahidi tunakwenda kuomba watampa ili apate namna ya kuanza. Ili apate namna ya nini? Ya kuanza. Bwana pesa sana. Sijui kama unamuelewa Mungu. Mama, unasemaje na kuhusiana na hii kitu? Sisi hapa Mungu huwa anatembea na sisi kwa design kama hizi. Unaweza ukaja hapa una mambo yako, lakini Mungu anaamua kwanza kukusaidia, kwa maana kwamba kuna kitu kinatakiwa. Ndio maana Mungu ameniambia kwa habari ya fedha, lakini kumbe kweli una uhitaji wa fedha na kuna watu waliokuahidi. Bwana pesa sana. So Mungu anaenda kumtendea, na ndio maana kalifichua jambo hili. Haleluya. Kuna shambulizi. Umeahidiwa, unaweza ukaahidiwa jambo zuri, lakini yuko anayeshambulia kuzuia. Anaachilia shambulizi, anaachilia ugumu kwa wale waliokuahidi. Haleluya. Sasa manake Mungu ameona, na leo manake Mungu amekwisha achilia. Tunapokwenda kuomba, haleluya, naamini siku moja atasimama hapa atasema namshukuru Mungu kwa ibada ile. Kwa nini? Nilimwona Bwana akinisaidia, walioniahidi walinitimizia. Bwana pesa sana. Piga makofi tena tena na tena. Mama, unaamini sasa kwamba Mungu anaenda kuachilia milango hiyo, ule uzito ambao ulikuwa juu ya hao watu wanaenda kuachia na fedha zinakuja. Unaamini hilo? Unaamini hilo? So acha mimi niombe naye. Mimi nimetimiza kwa nafasi yangu kama Bwana alivyosema. Bwana pesa sana. Haleluya. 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 Unaweza usielewe, lakini ndio hivyo ilivyo. Bwana pesa sana. Haleluya. Atampigia hata mwanaye. Na uzuri mwanaye aliyeolewa naye ilitokea hapa hapa. Haleluya. Ilikuja tu hapa kwenye ibada, akaja na kiti, nikamwambia naona kuolewa, ongeza kiti cha pili, atakalia mme wako siku mkija hapa.
Kweli ikawa. Bwana pesa sana. Sasa na huyu mama Mungu ameona ana haja ya fedha. Biblia inasema mimi ni mume wa wajane. So Mungu ni mume wa wajane, naye ni mjane aliyeahidiwa. Mungu ameona pito lake, ameona pito. Si unaishi Mwanza ila kaja Geita, hujamaliza hata wiki,
Ndio, kuja Ijumaa.
umekuja Ijumaa, lakini kaja Ijumaa kakutana na kitu cha kimungu. Acha niombe. Geuka sasa tuombe. Baba uonaye sirini, unayetenda yaliyo makuu, sikujua kama nitakutana na mama huyu siku ya leo, na sikujua kama utanipa habari zinazohusiana na maisha yake kwa habari ya fedha. Wako walioahidi, e Bwana, nami ninaamuru kama ambavyo Bwana umeliachilia neno hili, kokote waliko malaika wako, malaika wako ninawatuma sasa wakawasumbue watu hao. Kila mtu aliyeahidi ahadi hiyo akaitimize katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mama huyu akapate kitu kwa ajili ya kuanza maisha, kwa maana ya kwamba kama ni biashara akafanikiwe. Baba, watu wote hawa kwa majina yao nasemesha nafsi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kaweke mzigo ndani yao, wakaone ipo haja ya kutimiza ahadi walizoweza kuziahidi. Baba, neno hili umeliachilia hapa ni amina na kweli, itakuwa itatendeka, imekwisha kutendeka katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili Bwana imebaki kuzirika. Asante kwa sababu ni mwaminifu, unayeishi na unayetawala, utatenda, unafanya, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Shangilie Bwana. Mama imekuwa amen. Usisahau kuja kumshukuru Mungu. Haleluya. Utapata wepesi, watakupa hao. Huyo ni Mungu. Mungu akubariki. Amen. Ubarikiwe na Jehova.